Jina langu naitwa Mary Joram Mchimbile, naishi katika kijiji cha Mwanambaya, kitongoji cha Madodo, wilaya ya Mkuranga, kata ya Mipeko. Mimi naupenda sana mchezo huu wa bao kwa sababu tangu niko mdogo tukirudi shule tunacheza. Nilikuwa naona wakubwa wanavyocheza, kwa hiyo nikaa naangalia na mimi nacheza. Mpaka tulipokuwa shule tunachimba mashimo tunacheza mchezo wa bao. Ni mzuri, unajenga, unadumisha utamaduni wetu. Pia ni mzuri kwa afya zetu, kwa sababu michezo ndo afya yenyewe. Faida mojawapo, kwanza unapunguza mawazo. Faida ya pili, inajenga hata watoto wetu. Akipita akimkuta bibi kama mimi nacheza bao, itabidi mtoto atasogea, atakaa chini, ataangalia bibi anafanya nini. Basi akikaa pale, najua asili inafanya kazi, kwa sababu hii ndo kacha yetu, huu ndo Utanzania. Unapopeleka kama hivi, mtoto anaangalia, lazima atasema da, bibi umefanyaje hapa? Alafu pia ni hesabu hii. Hii unahesabu, unacheza kwa hesabu, sio unaenda ovyo.
Tuma salamu kwa watu watatu wapendao.
Salamu yangu ya kwanza natuma kwa mama yangu mzazi, anaitwa Elizabeth Zakayo Msumi, yuko Mpunguzi, Dodoma mjini. Natuma salamu kwa mdogo wangu Mama Paskali au Loi akiwa Dodoma mjini Mpunguzi. Na ya mwisho natuma kwa kaka yangu anaitwa Amos Joram Mchimbile, wote wako hapo Mpunguzi, Dodoma mjini.
Ujumbe wako kwa jamii.
Ujumbe wangu kwa jamii, nasema tuwaendeleze watoto wetu, waipende mila yetu, waipende jadi yetu, kwa sababu sasa hivi watoto wetu wengi wanafata mambo ya wazungu au ya nini Ulaya sana.
Mtandawazi.
Wanajifanya wenyewe watandawazi, wakati utandawazi wetu ulikuwa ndo huu wa kucheza bao, kula maboga, mnacheza, mnakula, mnakunywa, lakini sasa hivi yote hayo hamna.
Shukrani sana.
Haya, asante.